Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo nakusogezea mezani ni kuhusiana na tamko ambalo limetolewa na afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara akizungumzia kuhusiana na klabu hiyo kuhusishwa kumsajili mchezaji Bernard Morrison ambaye alikuwa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hebu msikilize Bwana Haji Sunday Manara hapa akifanya mahojiano na kipindi cha Sport Arena kutoka Wasafi TV, kisha tutakuja kukujuza mengi kuhusiana na sakata hili la Morrison kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club.
Jamani, huyu si mchezaji wa Simba huyu? Yule anakuwa na namba 33.
Ndio yeye.
Huyo mchezaji wa Simba yule kaja alikuwa mchezaji wa Yanga, lakini sasa hivi si mchezaji wa Simba.
Tetesi
Msimu ujao
msimu ujao inasemekana tayari mmeshapindua meza, mmeshamalizana naye.
imekwisha malizana.
Kwani msimu huu ushaisha?
Msimu uko katika dakika za lala salama Haji.
Sasa subiri bwana, msimu huo ukiisha tutaanza kuzungumzia msimu unaokuja. Mimi nadhani sasa hivi focus yetu ielekeze kwenye mchezo dhidi ya Simba Jumamosi. Swala kwamba Morrison tumemalizana naye sio kweli, ni porojo, ni kutapatapa na kuhangaika na kupurukusha. Young Africans haijaongea na Bernard Morrison popote. Huko ni kutapatapa kwa wenzetu, na watuambie mapema FA ni dhaifu au ligi tu ndo dhaifu kabla tujakutana nao, sawa?
Lakini Haji, hii inaonyesha kwamba wananchi
Lakini Mwanaidi hatujaongea na Bernard Morrison popote. Umesikia wapi? Umesikia wapi?
Haji, huwa mnaruka viunzi namna hii, lakini mwisho wa siku tunakuja kuona kila kitu hadharani.
Viunzi gani? Mimi toka lini kwa mwanariadha? Mniruke viunzi mimi kwa mwanariadha toka lini? Wacha kumsingizia. Mimi ni footballer, sio mwanariadha.
Na wewe unahusishwa moja kwa moja na kuhusika na hili dili
Sijawahi kuruka viunzi.
Haji unatajwa kama wakala, yaani wewe unatajwa kama mtu wa kati, wewe ndio unasababisha
Haji Sunday.
Mimi
dili hili.
na mimi nahusika toka wewe unasikia mimi katika maisha yangu nimekuwa wakala mchezaji.
Basi sawa, sisi tuwe na subira, bila shaka tusubiri msimu uishe na tetesi za usajili likija tutasikia mengi. Tuachane na hayo, wananchi mnaendeleaje Shinyanga?
Alhamdulillah, hilo ndio swali sasa. Hapo sasa umekuja kwenye swali la msingi. Mengine yote kwa porojo. Wananchi tuko bien, alhamdulillah, hatuna majeruhi, hatuendi kucheza hiyo mechi tukiwa na dharau kwa sababu sisi tushachukua ubingwa wa Tanzania au tunaokaribia. Hapana, tunajua wapinzani wetu ni watani wa jadi, ndio mabingwa watetezi. Basi subiri Jumamosi, hatuna mengi, ila kitu cha msingi watuambie mapema. FA nayo ni dhaifu, kabla mechi haijachezwa tuambiane mapema.
Sawa Haji Sunday Manara.
Azam Federation Cup ni dhaifu au sio dhaifu?
Sawa, tunawatakia mitetemo miema, lakini kumbuka na wenzenu wanajipanga pia kufunika jicho na pia kusokota sokota mikono.
Nasema hivi hapa ishu watuambie mapema dhaifu.
Yes, mara baada ya Manara kuzungumza maneno yao, sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na Yanga kuhusishwa kumsajili Morrison. Manara anasema hivi: nishatoa sana ufafanuzi juu ya suala la Morrison na sitegemei maswali mengine kuhusu yeye kwa sasa. Mradi wetu kwa msimu huu ni kushinda ubingwa wa ligi kuu na FA. Hatuna mradi wowote wa kumsajili mchezaji kwa sasa hadi tukamilishe miradi yetu mikuu. Wananchi msiingizwe katika propaganda za kitoto kututoa relini. Tunajua kuna chawa mwenye chuki dhidi yetu ndiyo anayetumika, endeleeni kumpuuza. Wenzetu wanachachawa kwa mengi, waoneni huruma. Wana hilo lakini wanalo la malipo ya yule wa dirisha dogo waliyemrudisha, alafu hawakumlipa. Sasa anataka chake. Kiufupi, mhao upo kwao, wanahisi na yeye tunamsajili, wakati kiukweli sisi hatuna mipango hiyo. Young Africa inataka makombe tu kwa sasa, mengine ni eka eka za ubunuasi na wapambe wake. Niongeze ndegeles. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara akizungumzia sakata la Yanga kuhusishwa kumsajili mchezaji Bernard Morrison. Bwana, nini neno la comment kwa hiki alichokisema Manara, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.